Msemaji anakaanga maneno siku zote, analinda ugali wake, aongee vizuri, mabosi waendelee kumkubali kwamba anatetea sembe lake na kuwapa watu moyo, lakini tumedondokaje au tumejikwaa vipi? Hata watu ambao hawajui mpira mnaangalia. Nilishasema toka awali huyu kochi hana uwezo, tusidanganyane. Kwenda kumpiga Mwarabu bao 3 kwa timu gani kama ile? Mmeona wenyewe uchezaji wao, Simba imepoteza game, mwalimu hata kufanya sabu, mwenzake kafanya sabu 5 ambazo ni live. Umemwona pale Ngoma, game imemshinda. Toa Ngoma, ingiza mtu wa maana wapo. Toa Shabalala, ingiza mtu noma. Mnenda kamtoe huyu Ateba, muingize huyu Mganda mapema. Kwa hiyo kaja kufanya sabu moja dakika 85, anategemea nini? Huyu siku zote alikopita alikuwa ni assistant coach. Ndio maana anakuwa narudi kwamba sisi Simba tunakuwa hatuna maamuzi sahihi katika kumuondosha mtu kuleta mtu mbadala. Angalia upande wa pili, wameweza kuondosha ndani ya msimu huu makocha zaidi ya watatu, kwa sababu unaona mtu anashangaa, anazubaa, analegea, hakupi kile kinachohitajika. Muondoshe, lete mtu mwingine. Huyu hajawahi kuwa head coach, amekuwa assistant coach, kocha msaidizi. Kwa hiyo anakuja kutengeneza, kutafuta CV, udhania kama hatuna uchungu. Ungeangalia hata uchezaji wa Manasi ni watu wepesi. Hata mzee Bolu Tembee, mzee Mgunda alikuwa anawatandika tu. Umeona huu uchezaji wa wachezaji, anawafundisha nini mazoezi?